Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana pepa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na B Levo Bar, tuko na Baba Levo, Marioo pamoja na Paula. Siku ya jana Baba Levo aliingia live, akawa yupo live pamoja na Marioo, vile vile na Paula. Alikuwa ndani ya gari, lakini pia Paula alikuwa na mpenzi wake Marioo ndani ya gari. Sasa akaanza kuongea, anamwambia Paula, hizo pesa za Marioo unakula peke yako. Wakati juzi tu hapo Baba Levo ametoka kusema kwamba penzi la Paula pamoja na Marioo haitofika mwezi wa 12. Lile penzi linaenda kuisha. Lile penzi linaenda kusambaratika. Kitakachotokea ni Paula kumkimbia Marioo kwa sababu kafilisika, atakuwa na pesa tena, au Marioo atashindwa matumizi kwa huyu mtoto, ataamua kusalenda hata kama atakuwa na pesa, atasema kwamba nakoelekea sasa naenda kufilisika. Lakini siku ya jana wakawa wameingia live, wakaanza kuongea na Baba Levo akaonekana anacheka kwelikweli, anafurahia, anamtania Paula, lakini pia anamtania Marioo, anasema kwamba Paula ni mzuri kwelikweli, Paula ni mzuri, hata kama angekuwa ni yeye Baba Levo angemsaliti RAYVANNY. Marioo akawa anacheka kwelikweli kwamba kumbe na yeye Marioo anajua amemsaliti RAYVANNY kwa kuweza kumchukua Paula. Lakini Paula yeye alikuwa kimya tu, alikuwa anacheka, alikuwa anatabasamu, alikuwa ni Marioo. Nitakuwekea video uweze kuona. Ni kwa sababu anajua huyu Baba Levo haaminiki. Alishatuambia mimi na mamangu ni matapeli, ni umajizi. Mimi pia alinitukana akaniambia kwamba mimi ni tapeli, mara si ni nini. Kwa hiyo Paula yeye anamjua kwamba huyu Baba Levo sio mazoea naye, ndio maana alikuwa amechila, alikuwa amekaa kimya tu anamsikiliza, anamwangalia. Lakini Marioo yeye akawa anacheka, anamwambia kwamba hata kama ningekuwa ni mimi ningemchukua Paula, ni mtoto mzuri mweupe, ningeachana na achana ule RAYVANNY cheusi aende huko na weusi wake. Mtu angalie kwanza video ambayo Baba Levo ameweza waambia ameweza kuiposti, Baba Levo akiwa anazungumza hayo hizo kauli nzito kwenda kwa Marioo pamoja na Paula wakiwa ndani ya gari walipokuwa wameingia live wote pamoja.
Paula, Paula ndugu yangu, hizi hela za Marioo, hizi hela za Marioo nakujua ndugu yangu. Basi ndugu yangu Marioo, basi mwambie sio amefanyaje, anitumie hela. Unampa hela anakula mwenyewe. We Paula mbwe, tuma hela. Ni mzuri jamani, hata kama ningekuwa mimi ningemgeuka Lei, hata ningekuwa mimi ningemgeuka Lei akae mbali na weusi wake mwehu mkubwa.
Ah, ah,
Jamani, hata kama Marioo, hebu mpe simu nimsalimie Paula bana, unakuwa mjinga sana unakuwa. Ah! Mtoto Pau. Nakubali mama. Umetukimbia. Umetuachia njaa kali.
ah,
Ai, dunia hii. Namkubali sana. Lakini Paula ni mzuri mama, tumia muda wako, the time is here. Huu ndo muda wa wewe kuenjoy maisha. Usikubali kukaa ndani. Marioo ndo yuko juu, msanii namba moja, ananyoosha na kila kitu. Unataka uende wapi? Tulia.
ah.
RAYVANNY atoe hiti ndo urudi, Hana hiti akalia ukirandage wake huko huko. Hata ni mind leo inavyomjua hii. Hata iklop Baba Levo umeongea ni jamani, mtu amekuwa yuko live. Paula ndugu yangu.
Kama ilivyotoka kuangalia video hapa, naona watu wamekuja kutoa maoni yao mengi kweli kweli hapa. Watu wametoa maoni yao, wametoa ya moyoni mengi kweli kweli hapa, wakijaribu kumwambia Baba Levo aache. Huyu akaja kumwambia kwamba kuwa mwanaume sio mchezo, kichwa ya juu inatafuta pesa, kichwa ya chini inamaliza pesa. Wasema kwamba RAYVANNY ana weusi wake, nimecheka kweli kweli. Wasema ila Baba Levo anavyojua kusifia, hata wewe ukiwa na kibunda lazima umpatie. Wasema anawagombanisha vijana wetu, RAYVANNY hana shida, asharudisha friji lake nyumbani. Yaani huyu dem katoka na RAYVANNY, katoka na Harmonize, sasa hivi yupo na Marioo. Hivi akitoka na Sheikh Mansuri si ataona ulimwengu wote ni wake. Wasema eti we Paula mbwa we jamani, Baba Levo mwache basi dada yetu akarembo kenyewe kazuri. Baba Levo hanaga siri, kama unasifia kumbe anamcheka. Wanasema kama uko single okay. Wanasema kwamba ila Baba Levo yani anakutukana lakini na pesa unampatia. Wanasema kwamba sema ukishamjua mtu la sana huwezi kuwa na hasira naye kabisa, kwa sababu Baba Levo anachokiongea anachokifanya tayari Paula na MARIOO wanamjua yeye ni mtu wa aina gani. Wanasema kwamba MARIOO kumbe naye ana chapati. Wanasema bati Paula ni mzuri sana jamani, yuko vizuri. Baba Levo ni mnafiki mno kwa kutokea katika dunia. Katika dunia hii ya sasa hakuna mtu mnafiki kama Baba Levo. Wanasema eti ni mzuri jamani, ila Baba Levo. Wanasema mapua mnafiki huyu ni mnafiki mno. Jamaa friji yake ni mbovu, sijui mshaelewa. Wanasema nilichogundua Baba Levo ni kula chuma mtupu. Yaani huyu Baba Levo leo anakusifia, kesho anakutukana. Wanasema kwamba yani mnashangaa hilo tu, watu wanatembea na watu maelfu tena kwa kudeti. Mwacheni tu huyu mdada, mwacheni RAYVANNY abaki na fema wake, mwacheni Paula abaki na MARIOO wake. Kila mtu kwa nafasi yake ajifurahie, afurahie penzi lake. That's a point, na hiyo ndio kitu kikubwa tunachokiangalia kwa sasa. Na hatutaki kutengeneza chuki na wivu kati ya watu. Paula, wewe ni kiboko kweli, tumia muda wako, kae mbali na weusi wake mkubwa huyo. Wanasema kwamba kuwa mwanaume sio mchezo. Yaani mwamba anapiga huku na kule. Leo yupo kwa RAYVANNY, kesho ataenda kwa MARIOO, kesho kutwa ataenda kwa mtu mwingine tena. Yaani huyu mwamba haeleweki kabisa. Huyu mwamba haeleweki kabisa. Wanasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba anawagombanisha vijana jamani, huyu mwamba anawagombanisha vijana wetu, tuwe naye makini, haeleweki tabia zake za kijinga huyu mwamba. Leo anawananga wakati juzi alikuwa anamsifia. Kwa kweli huyu mwamba hapana, ni mnafiki kuwahi kutokea, ni mnafiki kuwahi kutokea katika nchi hii ya Tanzania. Unasema kwamba huwezi amini huo mdomo na maneno mengi umebadilisha maisha yake. Alikuwa hana pesa, alikuwa ana hali ngumu, sasa hivi ameshakuwa na pesa, yuko vizuri financial. Kwa kweli anaupiga mwingi sana. Wanasema kwamba amebadilisha maisha, alikuwa zamani ni ombaomba, sasa hivi ana pesa. Kweli hakika ukiamua unaweza tu kufanikiwa, ukiamua unaweza kufanikiwa. Wanasema wakome na awanyoshe tu, si anatamaa. Wanasema kwamba wanasema kwamba Baba Levo nakuita mara tatu. Wewe huo mdomo wako utakuja kukuponza. Leo juzi ulimtukana Paula pamoja na MARIOO, leo unawasifia tena. Halafu na wao eti wanacheka. Hawana akili. Sema ushaga wawini sana, dawa zako za Kigoma ndo zinafanya kazi. Wanasema kwamba wakome tu na awanyoshe tu kwa sababu hawana akili, wenyewe hawajielewi. Wenyewe pia hawajielewi. Wanasema kwamba Baba Levo hivi ni wewe. Wanasema kwamba fundi majumba yupo kote kote, yani halali wala hatulii, kila sehemu yupo, ni mnafiki sana huyu baba. Wanasema kwamba unafiki on point. Tunakuelewaga mzee baba, mzee wa kazi kazi. Wanasema kwamba anasemaje, haki Baba Levo, nimekushindwa kwa kweli, nimekushindwa sana. Anasema wewe ni mnafiki mno, kwa kweli unawatukana alafu na kuwasifia hapo hapo. Bila bafu ni majumba, ongela, unaopiga mwingi sana, unaopiga mwingi sikuwezi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Si wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza mbele channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya kwa subscribe, baadaye kila makingine unagusa mara moja. Manake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa wewe kupata taarifa zote ambazo daily tunakuwa tunakusogezea. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao.